Nimefurahi nimefika katika shule ya Mringa katika siku ya GLAMI Girls Career Day ambayo imefanywa na wenzetu wa GLAMI. Kwanza nitoe pongezi sana kwa shirika hili, NGO hii ndogo, kwa mambo makubwa mengi yaliyofanya kwa ajili ya watoto wa kike. Nimeguswa, nimefurahishwa sana. Japo sio mara yangu ya kwanza kufanya kazi nao, lakini kila siku ninavyozidi kuwaona naona wanazidi kupanda. Kikubwa nilichonifurahisha zaidi ni kwamba kwa siku hii imewajengea uwezo sana watoto wa kike. Nimetamani ingekuwa inafanyika kwa watoto wote, lakini kwa watoto wa kike wamejengea uwezo sana. Ungeona kama yule alikuwa anaongea kuhusu labda mambo ya habari. Yaani utafikiri kweli anafanya kazi BBC. Ukienda kwa geologist, yaani utamwona kabisa ile inatoka, sio tu kwamba amejifunza, lakini kitu kilichoko ndani ya mioyo ya wale watoto. Lakini pia sio wote wamebezi kwenye mambo ya ajira. Wengine wanaongea kwenye mambo ya ujasiriamali. Yaani mtoto kwamba mimi nitakuwa hivi, anakuwa na zile keys zote za kumfanya awe mjasiriamali bora. Lakini hii watoto hawakuamka tu asubuhi wakajikuta wanajua, wamejengewa uwezo na GLAMI. That is very good. Yaani ni kitu ambacho kinagusa. Nimetamani hata hii kitu kilikuwa kimetangazwa kila mahali, watu wakaona. Watoto, wazazi wakaona ni kitu gani watoto wao wanapandikiziwa hapa. Awe mjasiriamali, awe pilot, wengine waandishi wa habari, wengine wa mambo ya geology. Yaani kila hatua ambayo mtoto anatamani kuwa, GLAMI imewajengea uwezo. Hivi ni vitu ambavyo wengine wangesema kwa nini visifundishwe darasani? Darasani tunafundisha vile ambavyo watoto watakuwa wavijue kwa ajili ya kipindi hiki. Lakini mtoto huyu kwa kutumia GLAMI anaweza kumaliza form 4 hapa au form 6 akawa tayari ameshajijengea kwamba nikitoka hapa naenda kuwa nani na kwa nini nakuwa nani na ili niwe nani nisome masomo yapi, niweje. Wamejengewa uwezo huo. Hiki kitu ni kizuri. Ndani ya moyo wangu nimesikia furaha. Ninawapongeza GLAMI, nawapongeza, tunawapenda sana na tunaomba wasiishie hapa. Katika hizi shule chache ambazo wanazo, hebu waendelee zaidi, especially kwa zile shule zilizoko nje kabisa ya mji, ili kuwajengea uwezo wa watoto ambao wako kwenye zile shule, wazazi ambao hawaoni umuhimu wa watoto wao kwenda shule. Nisikosee sana, lakini niseme mfano wenzetu wa makabila ya Kimasai walioko kule, wanataka mtoto labda aolewe mapema au labda mtoto afanye nini, awe mfugaji, asisome. Lakini light wangeona hichi kitu watoto wao wakakipractice hiki cha GLAMI wanachokijenga, hao watoto wangefika mbali sana. Na mimi nimejifunza na ninajisikia raha kusema, ukimsomesha mtoto wa kike umesomesha jamii, kwa sababu akitoka hapa anajua na yeye kwenye familia yake atafanya nini na nini na nini. Niwapongeze sana GLAMI, niwapongeze wanafunzi wote wa shule zote waliohusika, wa wilaya yetu ya Arusha DC pamoja na halmashauri ya jiji la Arusha ambao wote tumeshirikiana nao. Lakini niwapongeze toka kwenye moyo wangu huyo aliyepata ili wazo na kuanzisha hii GLAMI. Nambariki sana na ninasikia raha na Mungu awabariki sana. Asanteni, nawashukuru sana.